Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Amsha Afya Television. Leo tumekuja na ujumbe ufuatao: namna ya kuepuka magonjwa ya maambukizi. Namna ya kuepuka magonjwa ya maambukizi. Dunia imekuwa ikichanganyikiwa sana kuhusiana na magonjwa ya maambukizi, tunaita contagious disease au communicable disease. Lakini kumbuka kwamba magonjwa haya yanaweza kaepukika, na kuepuka kwa magonjwa haya ni rahisi tu, ni kufuata principle au kufuata taratibu za afya. Kama kuna kitu ambacho wanadamu wengi wanakosea na kinaleta matatizo ni kudharau kuchukua tahadhari. Kinga ni bora kuliko tiba. Jambo la kwanza, tujaribu sana kuoga kila siku. Kila siku kuoga, ikiwezekana mara mbili mara tatu. Kuna watu hawaogi. Jambo la pili, tujaribu kunawa mikono yetu. Tuna utaratibu wa kunawa mikono panapostahili. Unapoingia, unapotoka, unapoenda kwenye choo, unapotoka, unapotaka kula, baada ya kula. Jaribu sana kukwepa kushikashika vitu ambavyo vya hatarishi ambavyo havijulikani. Kama ni vyakula, hakikisha vyakula viwe safi. Kama ni maji, yawe salama. Kama ni vikombe, viwe salama. Jaribu kila unapotembea, kila unapogusa, kila unakutana naye, angalia, je, niko salama? Swala msingi sana. Vaa viatu. Vaa viatu kwa sababu kuna magonjwa mengi yanaambukizwa kwa sababu ya kutokuvaa viatu. Aina dawa za fulani za kama minyoo na maambukizi mengine mbalimbali yanaingia kupitia ngozi kwa sababu ya kutovaa viatu. Jitahidi sana kufua nguo. Magonjwa mengi sana yanatokana na ngozi, na ili ugonjwa kamati vizuri yanakaa kwenye nguo. Jaribu sana kubadilisha nguo yako ya kuvaa, hasa nguo za ndani. Magonjwa kama fangasi, magonjwa kama ya ngozi yanasababishwa sana na ngozi kwa sababu ya nguo chafu. Jaribu sana kutumia sabuni kwa kila kitu ambacho unakitumia cha kufanya. Vyombo vyako tumia sabuni kuosha. Nguo zako tumia sabuni. Oga kwa sabuni. Jaribu sana kunywa maji mengi na kula matunda na kula kemikali ya vyakula vya asili, kwa mfano limao na vitu kama kawaida. Kinga yako yategemea pia na aina fulani ya kemikali ya vitamin C ambayo itakusaidia kuepuka kupata magonjwa kama ya virusi. Unapokuwa na kinga imara inayotokana na matunda au mboga za majani au limao au ndimu, inasaidia sana kutengeneza kemikali ya aina ya vitamin C ambayo itakusaidia sana kuepuka magonjwa kama ya virus, ya virusi na magonjwa mengine ya maambukizi. Epuka maambukizi ya magonjwa ya maambukizi. Epuka kugusana na mtu ambaye hauna imani kama yuko salama. Epuka kukumbatiana. Epuka kuwa kwenye mikusanyiko ambayo ina hewa chafu. Itakusaidia sana. Hii njia pekee ya kuweza kuepuka magonjwa ya maambukizi kwa haraka. Asante sana.